Qala Uthman ibn Sa'id ad-Darimi, anasema Sufyan ibn Sa'id ad-Darimi الشافعي في كتابه العظيم الرد على الجهمية، ردا على قول بعضهم في باب الرؤيا، akiwa anarudi kauli ya baadhi yao katika mlango wa arruya, kumuona Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامة. Madhhabi ya ahli sunnah wal jamaa ni kwamba waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema inna la naqbalu hadhihi al-athar wala nahtaju biha. Alipokuwa akiwaradi watu wa bid'a walipodai kwamba wao hawazikubali hizi athari, walipokuwa wanadai kwamba hizi athari za salafu salih ambazo zimepokelewa kwa masahaba na wale waliofuata masahaba kwa wema, walipodai kwamba hawatozifuata na wala hawazikubali na wala hawazifanyi kuwa hoja, faradda alayhi biqauli, akamrudi huyo mtu aliyesema maneno haya au hao watu wa bid'a waliosema maneno haya, akasema qultu ajal, nikasema ndiyo. Wala kitabu Allahi takbalun, je, hata kitabu cha Allah hamkubali? Aradtum in lam takbalun, araaitum in lam takbalunaha, mnaonaje mtakapokuwa hamjazikubali hizi athari za salafu salih? Atashukuna annaha marwiyatun ani salaf, hivi mna mashaka kwamba hizi athari zinapokelewa kwa wema waliotangulia? Maathuratun anhum, kwamba zimepokelewa na kuathiriwa kwao. Mustafidhatun fihim, na kwamba zenyewe zimekuja kwa wingi kutoka kwao, zimekuwa mashuhuri kwamba zimepokelewa kwao salafu salih. Yatawarathunaha min alami nnasi, wanarithishana kwa wabora wa watu, yani wanakuja maulama wanawapokeza maulama wengine wanaokuja baada yao, wa fuqahaihim, na watu wa fiqhi, qarnan ba'da qarnin, qarni baada ya qarni. Qalu na'am, wakasema ndio. Qulna, asema tunawajibu, tunawaambia fahasbuna iqrarukum biha, inatutosha kukubali kwenu na kukiri kwenu kwamba hizi nususu zimepokelewa kwa salafu salih. Fahasbuna iqraruna biha alaykum hujjatan lida'wana, hii inatutosha kule kukiri kwenu kwamba hizi ni hujja ambazo ziko upande wetu. Annaha mashhuratun marwiyatun, kwamba zenyewe zinajulikana na zimepokelewa. Tadawalataha alulama, wamepokezana wanachuoni, walfuqaha na mafaqihi, watu wa fiqhi. Fahatu anhum mithlaha hujjatan lida'wakum, basi leteni mfano wake nyinyi, leteni mfano wake wa hoja zenu ambazo zinakuteteeni. Yani hayo mambo mnayoyadai kwamba nyinyi mnapiga kumwona Allah tabaraka wa taala, kwamba waumini hawatamuona Allah. Sisi tuna athari kutoka kwa salafu salih, kutoka katika kitabu cha Allah. Nyinyi leteni mfano wenu, mfano wa hizi dalili kama ambazo tumezileta sisi, ambazo zitathibitisha madai yenu. Allati kadhabtumul athara kullaha, ambazo zimekufanyeni mzikadhibishe athari zote. Fala taqdiruna an ta'tu fiha bikhabarin wala athar, hamna uwezo wa kuleta habari iliyokuwa sahihi yoyote wala kuleta athari yoyote ambayo imepokelewa kwa masahaba ambayo mtaweza kushikamana nayo kwamba inapinga kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hamwezi kabisa. Waqad alimtum insha Allah, na mmejua insha Allah, annahu la yustadraku sunan Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, haifai kuikosoa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, wa ahkamuhu, na ahkamu zao ambazo wamekuja nazo masahaba wakazielezea, wa qadayahum, na zile fatwa zao na mambo waliyohukumu, illa bihadhihi al-athar wal asanid, isipokuwa kupitia hizi athari ambazo zimepokelewa kwao na isnadi, ala ma fiha min al-ikhtilaf, kwa yale ambayo yanapatikana katika Mapokezi mbalimbali ya hizi riwaya na isnadi. Wa hiya as-sababu ila dhalik, nayo ndio sababu katika hilo. Wanahju alladhi daraja alayhi almuslimun, na hii ndio manhaji na mwenendo ambao Waislamu walienda nayo, kwamba huthibitishi jambo mpaka uwe na dalili katika kitabu na sunna au na zile athari na maneno ambayo yamepokelewa kwa wema waliotangulia. Hauwezi kufanya hivyo, uthibitishi isipokuwa kwa Qur'an na sunna na maelekezo ya masahaba. Hukanushi isipokuwa kwa maelekezo ya Qur'an na sunna na nini ya ikhwata na mwenendo wa masahaba na maelekezo ya masahaba. Hivi ndivyo Waislamu tangu zamani walikuwa wanafanya hivyo.